Welcome, my name is Caroline Mogore. We start off with matters education, where Form 1 admission for the last cohort that sat the Kenya Certificate of Primary Education has begun today across the country. The Ministry of Education released the 2024 Form 1 placement results, placing over 1.4 million students in secondary schools. In Bungoma County, Bungoma Governor Kenneth Lusaka has officially launched a list of 540 students from humble background who will benefit from the county government's funding. Speaking at Kimilili Boys School, Lusaka said money has been allocated for the program. The issue of early pregnancies among students was also spearheaded. Governor Lusaka and Kimilili Member of Parliament Didmus Barasa said urgent measures must be taken to protect the girl child.
Allocated 4 million to go to bursary to cater for wale ambao hawatapata scholarship. What we are doing today is managing succession. That succession will not be there kama hawa watoto hawatasoma, watakuwa wameharibiwa. And Mandela said education is the only equalizer. Ukiwa na masomo, you can go anywhere, you will break the barriers ambazo ziko. Some of us tumetembea na ndege kwa sababu ya kusoma. Lakini kama wewe unatoka tu hapa Daraja Mungu na uendi shule, utazaliwa Daraja Mungu, uende Daraja Mungu Primary School, uende Daraja Mungu Secondary School, uende Daraja Mungu University kama itakuwa, na uolewe na uzikwe hapo. We have had a bad distinction ya kuwa kwamba watoto wetu ndio wamepata mimba sana. One school had 53 yesterday they were running a feature. Those are not features we want to get from Bungoma. Nataka niulize watu wetu tuwajibike. We have many people. Let us not interfere with these young girls. Let us give them an opportunity wasome. Kuna wasichana wengi wakubwa huku ambao wanahangaika. Na kama unaona yule hapo uniform ndio mzuri, tutakupatia uniform. Tutapatia mama uniform ambaye the attraction is uniform.
Mimi ningependa Mheshimiwa Gavana, wale wasichana wa shule wote ambao walipachikwa mimba, mwenye kuwapatia mimba hakutoka mbinguni akawapea mimba alafu akarudi mbinguni, ako tu, hata pengine yako kwa hii hall amekaa anaangalia hivi, na yeye pia ni mmoja ya wale ambao alipea mimba wasichana ya shule. Sisi tungependa kwa masaa machache wale ambao wanahusika, wale walimu wakuu ambao wanasimamia hizo shule pamoja na machifu, watafute wale wanaume ambao walipatia wale wasichana wa shule mimba, majina yao ijulikane, sheria ichukuliwe, because we can only complement the efforts against teen pregnancies if we are going to identify and segregate those who are perpetuating those heinous acts of impregnating school-going children. Wanafunzi hawa wazazi wao wengine hawana kazi yote ambao wanafanya hapa Kenya.
Nataka kuwaomba wazazi kwamba kuna sehemu ambayo tutashughulikia kama serikali na kuna sehemu ambayo mzazi naye itambidi ashughulikie. Kwanza kabisa, kwa mujibu wa sheria ambayo tunatumia, serikali haitatoa nauli, serikali haitanunua mavazi ya shule na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo mzazi awe tayari naye kushughulikia sehemu ambayo ni yake ili wanafunzi wetu wanufaike.